Sasa hizi.
Salama.
Ehe. Sasa Makame, nilikupatia kitabu changu kile cha Kiswahili.
Ehe. Ndiyo.
Sasa umefika nyumbani umechana ukurasa katikati. Nikueleweje? Yes.
Yule mtoto wa jirani yangu mtundu ya he, yani kaja akachukua bila ridhaa yangu, kaenda kunyofua kitabu chote kilikuwa kizima kile.
Eh? Makame.
Kwani hicho kichaga hakitoshi?
Sikiliza. Mimi napenda Kiswahili.
Hata mi napenda, ndio sababu ya kuwazima. Kiswahili lugha adhimu ya he. Nitakurudishaje wakati kishanyofoka katikati ya kurasa? Halafu
Ebu Makame, subiri basi kidogo.
nini?
Ongeza sauti ya redio basi tusikilize hicho kipindi.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Hujambo mwanafunzi, natumai ni mzima. Karibu katika somo letu la Kiswahili darasa la 4, mada inayohusu alama za uandishi. Mwanafunzi, hebu tujiulize nini maana ya alama za uandishi? Kuna aina ngapi ya alama za uandishi? Na je, alama za uandishi hutumika kufanya nini? Haya mwanafunzi, alama za uandishi zinatumika wakati wa kuandika pamoja na herufi ili kukamilisha maana ya sentensi. Mwanafunzi, kwanza kabisa alama za uandishi hutumika wakati wa uandishi. Tunapoandika sentensi au habari, matumizi ya alama mbalimbali za uandishi hujitokeza. Alama hizi za uandishi husaidia kuielewa sentensi au kifungu cha habari unachokiandika. Mwanafunzi, kuna aina kadhaa ya alama za uandishi, lakini leo tutajifunza alama 4 tu za uandishi na matumizi yake. Alama ya kwanza ni kituo kikubwa au nukta, yaani ni kidoti kimoja kinachotakiwa kuwekwa mwisho wa sentensi. Je, alama ya kituo kikubwa au nukta ina matumizi gani? A, kituo kikubwa au nukta hutumika mwishoni mwa sentensi. Mfano, namba 1, mwalimu ameingia darasani, nukta. Namba 2, mbuzi anakula majani, nukta. Namba 3, watoto wanacheza uwanjani, nukta. B, kituo kikubwa au nukta hutumika kufupisha maneno. Mfano, dokta. Unaweza kuifupisha kwa kuandika herufi D, K, T, nukta. Pia mfano mwingine, neno bwana. Unaweza kuandika B, W, nukta. C. Pia kituo kikubwa au nukta hutumika kuonesha saa. Mfano, muda wa kuingia darasani ni saa 2 kamili. Unaandika hivi 2 kisha nukta, halafu 0 0, yaani 2.00. D. Vile vile kituo kikubwa au nukta hutumika kuonesha sentensi katika pesa. Mfano, kitabu hiki kinauzwa shilingi 600 na senti 50, yaani unaandika 600 nukta 50. Maana yake kitabu hiki kinauzwa shilingi 600 na senti 50. Alama ya pili ni kituo kidogo au koma. Hii ni mkato, yaani alama ya kutenganishia maneno kama unataka kutaja vitu zaidi ya kimoja. Alama ya kituo kidogo ina matumizi yafuatayo. A. Hutumika kuorodhesha vitu zaidi ya viwili. Mfano, nimenunua kalamu, unaweka mkato, daftari, unaweka tena mkato, kitabu, halafu unaandika kiunganishi cha na, kisha unamalizia ufutio. Halafu unaweka alama ya nukta ili kumalizia sentensi. Yaani itasomeka hivi: nimenunua kalamu, daftari, kitabu na ufutio. B. Kituo kidogo au koma hutumika kugawa mawazo katika sentensi. Mfano, 1. Nikimaliza kazi za shule, Unaweka mkato, kisha unaendelea, nitamsaidia mama kuosha vyombo. Halafu unaweka nukta mwisho wa sentensi. Hii itasomeka hivi: nikimaliza kazi za shule, nitamsaidia mama kuosha vyombo. C. Kituo kidogo hutumika katika tarakimu kugawa maelfu. Mfano, 1. Mwezi huu utalipwa shilingi 10,000. Hapa unahesabu tarakimu tatu kutokea kulia kwako kwenda kushoto na kuweka alama ya mkato. Kisha kuendelea kuweka alama ya mkato katika kila baada ya tarakimu tatu. D. Kituo kidogo hutumika kutoa maelezo zaidi. Mfano, mwanariadha huyu, kisha weka mkato, ambaye ni raia wa Tanzania, weka tena alama ya mkato. Amepata medali ya dhahabu, kisha weka alama ya nukta kumalizia sentensi. Yaani itasomeka hivi: mwanariadha huyu ambaye ni raia wa Tanzania amepata medali ya dhahabu. Nukta. Alama ya tatu ni alama ya kuuliza. Alama hii umbo lake ni kama mkongojo wenye nukta chini. Alama hii hutumika katika kuuliza swali. Mfano, Juma anaishi wapi? Ili liwe swali mwishoni mwa neno wapi, unaweka alama ya kuuliza. 2. Umekula nini leo? Ili liwe swali mwishoni mwa neno leo, unaweka alama ya kuuliza. Mwanafunzi, natumai tuko pamoja. Haya, sasa tunaendelea na alama ya nne. Alama ya nne ni alama ya mshangao. Yaani ni kama unachola fimbo yenye nukta chini. Alama hii hutumika kuonesha mshangao, hasira au furaha. Tunaweza kusema kuwa alama hii hutumika kuonesha hisia. Mfano, alijikwaa akaanguka puu. Unaongeza alama ya mshangao ili kuonyesha kushangazwa na kitendo cha kuanguka puu.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi. Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi. Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika.
Hujambo Kidawa?
Shikamoo kaka Shiru.
Marahaba. Sasa mbona uko peke yako hapa chini ya mti na umetulia unaandika kwa umakini hivyo? Hebu nione unaandika nini hapo.
Mwalimu wetu ametufundisha kutumia alama nne za uandishi ili unapoandika uweze kuelewa kirahisi. Kwa mfano, ametufundisha kutumia alama ya nukta, mkato, alama ya kuuliza pamoja na mshangao.
Nukta. Wacha. Vizuri sana. Umezingatia alama muhimu katika uandishi. Kazi yako imependeza Kidawa. Nitakupa zawadi.
Asante. Pia nitawafundisha rafiki zangu nao waweze kuzifahamu alama hizi muhimu katika uandishi.
Eti eh?
Si ulisema nikiwafundisha wenzangu na mimi nakuwa najifunza zaidi?
Ndio. Safi sana. Endelea kufanya mazoezi, naenda kukuletea zawadi ya kitabu cha Kiswahili cha darasa la 4. Nakuja eh?
Aya, asante.
Haya, ngoja niende.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi. Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi.
Mwanafunzi, je, umeelewa somo letu la leo? Bila shaka utakuwa umeelewa. Vizuri, hebu tujipongeze. Haya. Sasa chukua peni na daftari lako na uandike maswali yafuatayo, na baada ya hapo utoe majibu sahihi. Zoezi. Namba 1. Taja alama za uandishi tulizojifunza leo. Namba 1. Narudia. Taja alama za uandishi tulizojifunza leo. Vizuri. Namba 2. Weka alama za uandishi katika sentensi zifuatazo. Narudia. Weka alama za uandishi katika sentensi zifuatazo. A. Amina na Hawa ni marafiki. B. Mwalimu wako wa somo la Kiswahili anaitwa nani? C. Mama, mama, mbuzi amekata kamba. D. Sare za shule hujumuisha viatu vyeusi, soksi nyeupe, shati jeupe na kaptula au sketi ya bluu. Narudia. Weka alama za uandishi katika sentensi zifuatazo. A. Amina na Hawa ni marafiki. B. Mwalimu wako wa somo la Kiswahili anaitwa nani? C. Mama, mama, mbuzi amekata kamba. D. Sare za shule hujumuisha viatu vyeusi, soksi nyeupe, shati jeupe na kaptula au sketi ya bluu. Vema. Mwanafunzi, sasa angalia majibu yako kisha nifuatishe kwa kuweka alama ya pata kama jibu lako ni sahihi. Swali la kwanza, A. Swali linasema, Amina na Hawa ni marafiki. Kwenye sentensi hii, jibu lake ni alama ya nukta mwishoni mwa sentensi. Natumai umepata. B. Swali la pili linasema, mwalimu wako wa somo la Kiswahili anaitwa nani? Mwishoni mwa hii sentensi lazima uweke alama ya kuuliza. Hivyo jibu lake ni alama ya kuuliza. Vizuri, bila shaka umepatia. C. Swali la tatu linasema, mama, mama, mbuzi amekata kamba. Katika sentensi hii, mama unaweka alama ya mshangao mbele ya mama. Unaongeza tena mshangao, mbuzi amekata kamba. Mwisho mwa sentensi unamalizia na alama ya nukta. D. Swali la nne linasema, sare za shule hujumuisha viatu, soksi nyeupe, shati nyeupe na kaptula au sketi ya bluu. Jibu la swali hili ni sare za shule hujumuisha viatu, unaweka koma, soksi nyeupe, unaongeza tena koma, shati jeupe na kaptula au sketi ya bluu. Mwisho unamalizia na alama ya nukta. Bila shaka tuko pamoja na mmeelewa vizuri somo letu la leo la mada inayohusiana na alama za uandishi. Asanteni mpaka kipindi kijacho. Kwaherini.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi. Elimu ni kazi, tusome, jifunze,